Kuna viwango vya imani unawakabili maadui.
I say the levels You're capturing your enemies.
Kuna viwango vya imani unawakimbia maadui.
But the levels of faith, You run away from your enemies.
Na ndiyo maana Biblia inaeleza kwamba imani hata imani.
And that's what the Bible explains. Faith To faith.
Warumi 1:17.
Romans Faith.
Imani hata imani.
To faith.
Kwa hiyo unapokuwa kanisani, wewe mtu wa Mungu, sio kuabudu tu.
When you're in church, you servant of God, It is not just worship.
Hakikisha viwango vyako vinakuwa.
Make sure that your levels.
Tunamuona huyu Daudi, kiwango chake cha imani kilikuwa kimehama kutoka level ya kwanza kusogea level ya pili.
We see David, His level of faith had from low level And it went to the higher level.
Ndiyo maana Biblia inasema imani hata imani.
And that's what the Bible says, faith To faith.
Kwa hiyo imani huwa inakuwa.
It means faith grows.
Imani sio jiwe.
Faith is not a Faith is something that is very real.
Imani ni kitu halisi. Kwa hiyo inakuwa.
It means it grows.
Imani ni kitu hai.
Faith is something that is alive.
Imani inaongezeka.
Faith
Ukimchukua Anthony wa leo na Anthony anayeokoka mwaka elfu mbili na tisa sio yeye.
When you take Anthony today and the one of 2019 is not the same.
Anthony wa 2009 alikuwa anaogopa.
The Anthony of 2019
Anthony wa 2009 alikuwa na hofu.
Of 2009 had fear, But the Anthony of Captures.
Lakini Anthony wa leo anakabili matatizo.